Shemeji samani.
Unasemaje?
Kuna siri ambayo wewe hauifahamu.
Siri gani unataka kuniambia?
Mama mkwe wako na mkeo wamegundua ukweli kuwa dada wa kazi ana mimba yako.
Hicho unachokisema una uhakika nacho?
Na hawajaishia hapo tu. Mama mkwe wako kamshawishi dada waende kwa mganga ili wakamloge dada wa kazi. Tena mama mkwe wako ndo kalishikilia ile jambo kidedea, yani hataki kuliachia. Kasema hapa iwe na isiwe, lazima waende kwa mganga na dada wa kazi wamfanyie kitu ambacho anahitaji kumfanyia. Sijajua ni kitu gani.
Sawa, nashukuru. Nashukuru kwa taarifa kama ni kweli. Sawa basi. Unaweza kaendelea na mambo yako.
Kwa kuwa nimekuambia ukweli, naomba basi unipe hata busu jamani. Maana nimekuambia hivi vitu kwa sababu nakupenda, lakini hata unielewi.
Ilibidi tu nijiongeze nilishi.
Umeenda kwa saa ngapi?
Siendi na hapa.
Umeondokewa.
Ndio.
Tamu. Tamani kila siku iwe hivi.
Ndio, hata mimi pia natamani.
Nitakuwa nakuja kwako kule kule sasa.
Nitafurahi.
Leche.
Jamani, kwa nini nimekosea nini nyote na nani bwana?
Yangu.
हीरे मोती मैं ना चाहूं।
Sioni.
मैं तो चाहूं संगम तेरा, मैं तो तेरी सैया, तू है मेरा।
Unakwenda wapi?
Naondoka, nimechoka.
Kwa umeshadanganya na wajinga jinga nje huko, unaacha ndoa yako unaondoka huko, si ndio?
Kama mwanaume kweli unajua thamani ya ndoa wewe.
Nasema rudisha vitu ndani.
Sirudishi.
Nasema rudisha vitu ndani.
Sirudishi. Wewe sirudishi.
Rudisha vitu ndani. Wewe. Rudisha vitu ndani.
Sirudishi. Naondoka nikuache na wewe mwanamke wako. Tena usinizoezoe.
Kwa hiyo umekuwa kiburi kiasi hicho, si ndio?
Nimesema sirudishi vitu ndani, naondoka. Nimechoka unavyonipiga piga kama ngoma. Sio unataka kunipiga, nipige. Nipige sasa, wewe si mwanaume, nipige. Na usinizoee kwa taarifa yako, sawa? Na mimi sio mpuuzi kiasi hicho. Unaongeza mwanamke mwingine ndani, niwe tu nimekaa na kuvumilia, nimechoka. Na kuhusu kiumbe chako, kama unajua kwamba kuna umuhimu, utakifuata. Nimechoka na mateso yanayonitesa mimi, sawa? Nimechoka, naondoka.
Ni kitu gani kimekufanya uje hapa nyumbani kwangu? Umekuja kunidhihaki ama vipi? Sidhani kama mimi nina mtu yoyote nobaya ndani ya hichi kijiji. Mbona mimi kuna shughuli zao natokea, kwenye matatizo yao mimi naenda. Naishi na kila mtu sawa. Lakini wameamua kunitoa macho. Na hii yote ni kwa sababu yako kibibi. Sasa kiufupi, sikuhitaji nyumbani kwangu. Naomba uondoke.
Hivi kwa nini unanibebesha mimi mzigo wa lawama ambao hunihusu? Mimi nimefanya nini? Kumbuka mimi sijui chochote kuhusu wewe. Na kupenda kwangu mimi sio chanzo kuniambia kwamba mimi ndo nimekufanyia yote haya. Nawezaje kukufanyia yote haya na wakati unajua mimi nakupenda? Kwa nini unanibebesha lawama ambazo hazinihusu?
Wewe ni mnafiki, ni mnafiki kibibi, wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki unajua. Sio kama hujui. Haya, kipi umefuata nyumbani kwangu? Roho yangu hamu umekuja kuyatoa kabisa muondoke nayo.
Mimi sijui chochote, kumbuka mpenzi wangu, na mimi nakupenda.
Kibibi, naomba uondoke.
Hapana mpenzi wangu, sisi kuondoka na kuomba. Mimi sihusiki na chochote.
Naomba uniachie.
Sihusiki na hayo mambo. Kumbuka mimi nakupenda, siwezi nikafanya hivyo.
Niache mnafiki mkubwa. Ondoka.
Mimi siondoki.
Ondoka! Wewe mwanamke gani king'ang'anizi? Hamjatimiza tu lengo lenu bado. Basi ondoka na roho basi utimize. Ukae mbali na maisha yangu kibibi. Ana maisha yangu hamna hata huruma, mimi natangatanga. Na vibarua ndo nipate kula. Haya, mmetoa macho. Napata wapi? Mwanamke gani muaji?
Mimi naondoka. Ila kumbuka yote nilofanya kwa ajili yako.
Shoga yangu vipi? Mbona umenyong'onyea hivyo? Una shida gani?
Hapana, mimi niko sawa.
Siku zote wakati unakujaga tunacheka, tunafurahi, leo unakuja umenyong'onyea hivyo.
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Nimeenda kwa Lava kanifukuza kama mbwa.
Mungu wangu. Hivi bado unamng'ang'ania yule kipofu wewe? Atakupa nini? Mtu mwenyewe kipofu yule. Unavyozidi kumng'ang'ania wakati unaolewa kabisa. Kutwa lava ni lava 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 ni yeye nani kwanza? Yaani utacheka utajaibika wewe. Sasa hivi sawa eti mtapendana eti utamvumilia vipi maisha ya baadaye? Si mtazaa na watoto. Utakuwa unawapa nini wewe? Hebu acha ushamba wewe, olewa mtoto wa kike. Hey, unajiendekeza tu eti lava ni lava. Si unaolewa wewe shoga yangu?
Hivi lakini shoga yangu mbona unakuwa na roho mbaya hivyo? Yaani kila siku mimi nikija kuletea stori za Lava mbona makasiriko? Yaani unamsema vibaya siku nzima.
Wewe wakuniambia mimi na roho mbaya? Na kushauri vitu vya maana unaniambia na roho mbaya? Kweli? Ha, yule kipofu atakupa nini?
Hivyo nikuulize swali.
Niulize.
Kwani vipofu wote hawana wanawake?
Oh, wanao.
Sasa kwa nini wewe kila nikuletea swala hili hapo unanisema?
Jamaa lolo kwa todo mera kovi. Hey, hey. Weka zana tu kung'ang'ania huyo huku unakataa kuolewa.
Ah. Nisino muru matoko kweli.
We ichanganye luviji utaure. Hey, antoshangilia Nyerere Nyerere afu hao kuja eti kwamba tunaomsaka uratu kunaosaka wini. Wewe njoo luri wewe, mworete ushamba kwenye hamna.
Nienda kwa navikile maamuzi yani. Tunosa muntu anju to.
Aya cha kufanyira wireta na anje kwa sasa ajuika. Hey.
Kwani nikanu jina kulamba ushauri rafiki yangu sura za kunishauri toko.
Noji kushauri kwamba lolwa.
Yamja huko nchamba sura sike vive bo.
Noji we nolos kwamba lolwa ura kijana aboha ni mstaarabu. Kwani shida ni che?
Kijana haikana ntoko none musi niseme ruma toko. Na kusiri na mwenda.
Haya, antoshangilia Nyerere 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 afu au kifanya kwamba ni sio msaka tu ni mosi anoko ni mosi eti.
Muntu vijana na muntu kwa ajili ya masilahi lakini siku mwenda tu.
Haya, au kipofu na yari kutwala. Muntu mwene bono.
Hara kuntwara jana ni augo sinero kwa mayudi kwa boka 33.
Asina hata miso dondo mtwala mtu ana choo mtu ana bafu mtu ana hai. Kosi.
Kinachoniuma kwamba ana mimba yangu na mimi sikubahatika kupata mtoto. Na ndio maana tayari alipopata mimba nilishukuru sana. Sio mke wangu, sababu hata mke wangu mwenyewe mimi nilishamchoka kabisa. Sasa kama wiki moja nyuma kuna dada alikuwa anakaa hapa ambaye rafiki wa mke wangu mdogo wake. Kuna siri aliniambiaga, akaniambia wana mpango wa kumloga huyu mfanyakazi kwa sababu ameshagundua kwamba ana mimba yako. Mimi sikutilia maanani kwa sababu siamini imani za kishirikina, umeelewa? Asikupita hata siku mbili tatu, mke wangu akaniambia kwamba namsindikiza mama kijijini, ila nitakaa siku mbili nitarudi. Nikamwambia sawa. Jana sasa natoka ofisini narudi nyumbani, nakuta geti liko wazi. Naingia ndani, dada wa kazi hayupo. Nimeingia kwenye chumba chake. Yaani
Ina maana humu ndani mke wako hayupo.
Mama mkwe hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi dada wa kazi?
Yaani sielewi sasa, yaani mimi sielewi, yaani nazidi tu kupagawa, sio siri, sielewi. Jaribu kupiga simu kwa watu ambao wanahisi huenda labda atakuwa kaenda, hayupo. Nimepiga simu kwao, kwa wazazi wake pia, kijijini kwao hajaenda. Yaani nimevurugwa kweli yani.
Moyo wangu na maumivu yote sawa, nakula vichungu si yote sawa.